Awalan, jambo la kwanza, inna ba'dha an-nas, hakika ya baadhi ya watu, yasharuna al-laila kullahu, huwa wanakesha usiku mzima, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Wa hadha khata'un, na haya ni makosa. Kuna baadhi ya watu miongoni mwetu sisi Waislamu ambao tunalitafuta jambo la uchamungu. Unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, huwa tunakesha kila siku katika siku ya mwezi wa Ramadhan, nikimaanisha ya kwamba watu wanakesha mpaka alfajiri. Hii ni makosa wanavyofanya. Fala budda an yaj'ala shakhsu li nafsihi juz'an min al-layli yanamu fihi, hakuna budi kwa huyu ambaye ni Muislamu anatakiwa ajalie na aweke kwa ajili ya nafsi yake sehemu ya usiku kutokamana na ule usiku ambao anaosimama ndani yake. Lianna nauma al-laili, kwa sababu ya usingizi wa usiku, laisa kanaumi nahar, hauwezi kufanana na usingizi wa mchana. Ule usingizi ambao mimi na wewe tunalala wakati wa usiku, hata siku moja hauwezi kufanana na usingizi wa mchana. Kwa ajili hiyo inatakiwa Muislamu huyu ambaye ana pupa ya kufanya ibada, ambaye ana hamu ya juu katika kufanya ibada, asimame kwa kipindi kichache na aweze kutenga muda ambao ataupumzisha mwili wake kwa ajili ya kuupa nguvu ili aweze kesho kuja kusimama na kufanya ibada. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake, na tumejalia usiku ni vazi. Maana yake Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha sisi Waislamu na sisi wanadamu, kipindi cha usiku ambacho alichotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala ni kipindi ambacho ni vazi kwetu sisi, ni sehemu ya kujihifadhi, ni sehemu ya kuwa na famili zetu, ni sehemu ya kwenda kupumzisha mili yetu na harakati za mchana. Waja'alna an-nahara ma'asha, na tumejalia kipindi cha mchana au wakati wa mchana ni kwa ajili ya kutafuta maisha. Ndio maana mwanadamu huyu anapokuwa ametoka katika kupumzika akaja kuitekeleza salatul fajri ma'al jamaa, baada ya hapo huwa hatakiwi kurudi tena, anatakiwa ende akatafute riziki ya halali kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya mke wake na watoto wake. Allah subhanahu wa ta'ala, hivi ni vipindi ambavyo ametuwekea kwa ajili ya faida yetu sisi wanadamu. Kaangalie Suratu Naba kuanzia aya nambari 10 mpaka aya nambari 11. Wakad thabata fil hadith, na hakika imethibiti kwenye hadith, an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, dakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliingia kwangu nyumbani Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye. Wa indi imra'atun, nikiwa na mwanamke kwenye nyumba yangu ile. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man hadhihi, ni nani mwanamke huyu ambaye namuona kwenye nyumba yako ewe Aisha? Faqultu, nikasema Aisha, imra'atun, huyu ni mwanamke, la tanamu, ambaye halali, tusalli, anaswali usiku kucha. Ukiangalia ni sifa nzuri sana ambayo inatoka kwa mwanamke huyu sahabiyatul jalila, Mama Aisha radhiallahu anha, anatoa sifa ya mwanamke huyu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema mwanamke huyu ni yule mwanamke ambaye halali, anakesha usiku mzima, anakesha usiku kucha kwa ajili ya kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, akasema Mtume, alaikum min al'amali ma tutiqun, ni juu yenu Enyi waumini, ni juu yenu enyi Waislamu kufanya amali njema, kuyafanya matendo ambayo ni mazuri kadiri mnavyoweza. Fawallahi, nawaapieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la yamallu Allahu hatta tamallu, hawezi kuwafanyia uzito Allah subhanahu wa ta'ala mpaka nyinyi wenyewe wanadamu mjifanyie uzito. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa muongozo kwa mama ambaye hapumziki usiku kucha, kazi yake ni ibada, usiku kucha anamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili kwa mtazamo wa haraka haraka unaona ya kwamba hakuna mcha Mungu kama mama huyu, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akamzuia asifanye hivyo, ya kwamba anamfahamisha mwili wake upo na haki, macho yake yapo na haki ya kupumzika. Mtume akamwambia, ni juu yenu mufanye amali kadri ya mnavyoweza. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kufanya uzito kwa kiumbe chake isipokuwa kiumbe chenyewe kinapojifanyia uzito. Sasa leo mtu mwezi wa Ramadhani umeingia, anasimama usiku kucha kila siku. Kama wewe ni mwanamume, umeiweka wapi haki ya mke wako? Na kama wewe ni mwanamke, umeiweka wapi haki ya mume wako? Kwa sababu gani? Mume ana haki kwa mke wake na mke wake vile vile ana haki kwake yeye. Kwa hiyo lazima kuwepo na muda ambao wataitekeleza haki kama ile. Lau watasimama usiku kucha, haki hiyo itapatikaniwa wapi? Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 43, Muslim kaipokea kwa nambari 785. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, khudhu min al-amali ma tutiqun, fanyeni kutokamana na amali bora, fanyeni kutokamana na amali ambazo ni nzuri, ambazo zinamridhisha Allah jalla fi ula. Ma tutiqun, kadiri mnavyoweza. Fa inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yamallu hatta tamallu, hawezi kuwafanyia uzito mpaka nyinyi viumbe vyake mujifanyie uzito. Kusimama usiku kucha hali ya kuwa mwili umechoka, hali ya kuwa mwili unahitaji kupumzika, haimaanishi ndiyo ucha Mungu, ndugu yangu katika imani. Pia unapoamua kulala na kupumzika kwa nia kuupumzisha mwili wako ili kesho niweze kupata nguvu zilizokuwa nzuri kwa ajili nimfanyie ibada Allah jalla fi ula, pia ni ibada katika kupumzika kwako. Kwa hiyo watu wasifikie mahala wakasimama usiku kucha kila siku. Mtu leo unamuona baada salati alfajri au baada salati dhuhri bado anasinzia. Ukimuuliza malak, una nini? Anakwambia si unajua ni Ramadhan. Ramadhani ni mwezi wa ibada, Ramadhani ni mwezi wa kusoma Qur'an, Ramadhani ni mwezi wa adhkar. Basi mimi huwa usiku ndugu yangu silali. Nani amekwambia usilale wewe? Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qumi llaila illa qalila, simama usiku isipokuwa sehemu ndogo peke yake. Ikiwa mtume anaambiwa na Allah maneno haya, mimi na wewe tunatakiwa tuweje? Kwa hiyo watu wanatakiwa wafanye ibada kadiri wanavyoweza kufanya ibada zile. Hadithi ni sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 1970, Muslim kaipokea kwa nambari 785, Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3218. Hilo ni jambo la kwanza. Mimi na wewe tunatakiwa tufanye ibada kadri tunavyoweza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni usiku kwa ajili ya kusimama qiyamul layl, tunatakiwa kwanza kisimamo kilichokuwa bora, Ulale upate nafasi ya kupumzika. Baada ya hapo usimame, kama ni saa 8, kama ni saa 9, ndiyo usimamishe qiyamul layl. Tayari mwili ulikuwa umepumzika awali. Au kama unaona ya kwamba sitoweza kusimama usiku kwa ajili mimi mwenyewe usingizi wangu ni mzito, kinachotakiwa usali mapema baada salati al-isha, inahesabika ni qiyamul layl. Baada ya hapo lala, subiri salatu al-fajri na unahesabika umesimama qiyamul layl. Sio lazima usimame usiku kucha ukidai unatekeleza qiyamul layli na kuna haki nyingine ambazo huzitekelezi.